Wakati kila Mtanzania ukiwa kwenye hatari ya kuambukizwa ugonjwa wa mabusha na matende yanayosambazwa na mbu, kaya maskini nchini Tanzania nazo zimetajwa kuwa kwenye hatari zaidi ya kuambukizwa magonjwa ambayo hayajapewa kipaumbele iwapo kaya hizo hazitaweza kubadilisha hali ya mazingira. Mazingira machafu ndio chanzo kikuu cha maambukizi ya magonjwa hayo ambayo ni pamoja na kichocho, trakoma na usubi.
Magonjwa yasiyopewa kipaumbele ni yale ambayo hayakuwekewa mkakati madhubuti wa kukabiliana nayo, hivyo kuendelea kusambaa na kuathiri kaya nyingi masikini ambazo pia huchelewa kuanza matibabu.
Magonjwa kama kichocho napata kwa kuwa kwenye contact na maji yaliyotuama, maji ambayo vimelea vya schistosomiasis. Sasa mjini kama huku hayo magonjwa ni machache sana, lakini yani watu maskini wanaoishi huko vijijini au sehemu ambazo maendeleo ni duni sana, hasa ulimwengu wa tatu.
Hata hivyo, kumekuwa na jitihada za muda mfupi za kugawa dawa za kinga tiba na za muda mrefu ambazo ni uhamasishaji wa usafi wa mazingira na binafsi. Taasisi ya tiba ya kimataifa ya IMA ni miongoni mwa zinazounga mkono juhudi za Tanzania za kukabiliana na magonjwa kama hayo. Kwa miaka 20 sasa, taasisi hiyo imekuwa ikitoa huduma mbalimbali za kitiba na kuchangia mafanikio makubwa.
So today, after 20 years of doing
Kwa hiyo leo, baada ya miaka 20 hapa Tanzania, tunajichukulia kama ni sehemu ya mafanikio makubwa katika utoaji wa huduma za tiba. Kwa sasa hivi tunajulikana kama wapambanaji wa magonjwa yasiyopewa kipaumbele duniani kama ilivyo hapa Tanzania, na hasa kwenye magonjwa ya saratani ya shingo ya kizazi, malaria na ukimwi.
HIV and AIDS.
Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii nayo kwa upande wake inasema kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wataendelea kushughulika na magonjwa hayo ili kuyatokomeza kabisa.
Kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kama ambavyo leo mmeona IMA wameweza kufikia miaka 20 toka wameanza kutoa huduma za afya au kuchangia katika kusambaza huduma za afya nchini. Kwa hiyo kuna wadau mbalimbali wengi ambao wanashirikiana na wizara katika kutokomeza magonjwa ambayo yanaweza kutokomezwa kabisa. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba malengo ambayo tumejiwekea basi yataweza kufikiwa kwa ushirikiano ambao tunao na wadau mbalimbali wakiwemo IMA.